Nikaenda kuiambia mizimu yangu.
Mm.
Hivi huyu kijana amekuja kuniambia ana maana gani? Naongea nayo sasa kwenye njonzi.
Ndio. Mhm.
Ikaja kama sauti, achana naye.
Ndio.
Hao ndo wale watu nikaanza sasa kuambiwa ambao sio wazuri, wakati ambaye ananiambia neno la Mungu ndo mzuri zaidi ya yule.
Okay.
Haya. Siku inayofuata tena,
Mm.
siku zikazidi kwenda kwenda, maana nagombana na watu, yani kupigana ndo usiseme. Shule nikashindwa, nilikuwa shule, nikaacha shule.
Yeah.
Vidole vinavimba, napigana, yani napigana na walimu, piga piga, wanafunzi napiga, yani nilikuwa nafanya vitu yani vya ajabu ambavyo ni vituko.
Okay.
Siku zimekwenda zimekwenda, mama yangu akakaa, akaanza kuniambia, mwanangu, kwa vile umekuja na mdogo wako, tumebakiza mdogo wako ni mmoja, na maisha unayoona ni magumu, kale kahela tumekatumia sasa kameisha, nahitaji twende mgodini.
Mm. Mm.
Mama kaga anatembea, akitembea na mimi hatukosi hela 100,000 au 200,000 haikosi.
Okay.
Naweza nikafika tu watu labda akavutiwa na watu akaniambia, wewe binti hapa labda 100,000, labda 10,000, yule atanipa 10,000, yule atanipa, yani wanavutiwa tu na watu na mimi.
Okay.
Siku hiyo mama akasema hatuna hata hela, twende mgodini. Kaangalia hata kazi, angalau hata niwe nasomba hata maji hata hotelini, maana mpate kula, kodi ya nyumba yenyewe inahitajika. Ndio nimetoka mtoto nimekuwa Mswahili Swahili.
Ndio.
Nikawa nimevaa yangu nguo yangu tu, nikavaa tu nguo ndefu siku hiyo, nikavaa zangu na juba na marashi kama kawaida, tukaongozana tukatembea.
Ndio.
Ile tunatembea tujafika mbali, mnaenda wapi? Mama akasema tunaenda mgodini. Akasema njoni mpande.
Mm.
Tukapanda, tukaenda hadi mgodini.
Mhm. Mm.
Nikafika pale nikamsalimia baba moja ni chizi, ila mimi nilielewa ni nini, yani kuna kitu ndani yake.
Okay.
Akanichekea akaniambia binti, na mimi nikaitika be. Baada yani akaenda mbele akaniambia ana shida na wewe, yani ni mwewe, watu wanamchukulia ni chizi.
Mm. Okay.
Akatoa bunda la hela akanipa kama shilingi 180,000.
Mm. Mm.
Kaniambia nenda ukatumia, lakini watu wanajua ni chizi, yani ambaye hajielewi.
Okay.
Watu wakaanza kusema wewe amekupa huyo ni mwehu.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Mimi nikagundua kitu, yani ina maana watu hawajui.
Yeah.
Nikasema haina shida. Mara naenda kaka mmoja akadondosha hela.
Mm.
Binti mmoja kaikimbia tuliyekuwa naye, akamwambia hapana, hii ni hela ya huyu kaka mpaka atupe kwa idhini yake.
Mm.
Nikachukua, kaka umedondosha hela, zilikuwa ni hela nyingi.
Okay.
Wakaanza kuniambia ni wewe binti ni mjinga, wewe utaendaje kumpa mtu hela wakati amedondosha, wakati ungechukua tu na kuficha.
Yeah.
Nikasema mimi siwezi kuiba kitu.
Mm.
Naweza ni wewe uliyechukua hizo hela zishindwe kukupa manufaa, lakini mimi niliyepewa zikanipa manufaa.
Mm.
Akaniambia pana binti, tumia, ni hela nyingi. Yani nimeenda siku ya kwanza tu, tukaenda mara kule madualani dualani, mara watu mababu wengine, mama ananiambia huyu ni babu yako ndugu yako, mara ananipa 5,000, ananipa 2,000 ya kula, wengine naye hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Ile tena tunarudi hoteli nakutana na yule chizi.
Mm. Mm.
Akasema hivi, huyu binti itakuwa yale nanili wali na samaki, yani kama vile kitu ulimwengu wa roho kinanikonyeza kitu, yani kinanieleza kitu.
Mm. Okay. Okay.
Akasema haina shida.
Mm.
Yani kuna kitu kinaniambia, yani kinaniambia nimsaidie yule baba, yani ana matatizo fulani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yule baba wakati na ile bangili nilikuwa nimevaa mimi mikononi, yani inaonyesha kama vile kama vile sisi tuna mzimu mmoja, yani nikavua.
Mm. Okay. Mm.
Mama yuko amekaa pale na kikao, watu wengine wakaanza kumwambia uje na kazini, yani badala ya kwenda naye.
Mm.
Nikampa ile bangili akanishukuru sana.
Mm.
Nikawa tumekwenda. Na mama yangu akamaliza kikao tukaenda nyumbani.
Mhm.
Ile nyumbani pepo mkubwa akatokea. Sijui hata ulikotoka. Ila nasikia sauti nzito.
Ni? Mm.
Nikawa nimesimama, mama ananiuliza, umeanza kusimama nini? Mapepo yako yameanza kupanda au?
Eh. Mm.
Nikamwambia hamna, kuna sauti fulani inaniambia.
Mm.
Njia tuliyokuwa tunaenda kumbe kuna watu wametutega mabaya.
Ndio.
Ikanikatalia usipite hii njia. Na mimi sikupita, nikapita njia. Mama nikamwambia tusipite hiyo njia. Mama akasema hamna, tusipite. Akasema hamna. Mama kwa sababu alikuwa ananisikiliza, aliguna mara ngapi ngapi, tukawa tumepita njia nyingine.
Mm. Mm.
Nikaenda.
Okay.
Nimeenda, nimefika nyumbani, leo yani usingizi mzito, maana kama kuna kitu kinataka kunijulisha kitu fulani, waga napata usingizi.
Ndio. Mm.
Nikalala yani dakika 5 wananiamsha, yani siamke, sitikisiki dakika 5.
Yeah.
Sauti ikaniambia kwamba inuka sasa hivi usiku huu, ilikuwa kama vile saa 5.
Ndio.
Inuka usiku huu uende sehemu fulani, njia panda, ukaombe, uchukue na mtama upulize pande zote nne, uombe mizimu yako.
Mm. Okay.
Nikasema sawa. Uende na kwenye maji uombe usiku.
Nikainuka, nikachukua na nguo yangu, nikaenda nikapuliza njia panda, nikaomba kwenye maji, nikaomba na kwenye kichuguu nikaomba, nikarudi, nikalala.
Mm. Mm.
Nilipolala nikawaambia kabisa, asubuhi nikaambiwa tena niamke saa 11, nikaoga pale njia panda na vile vitu vyangu vya mizimu, sikuoga dawa, nikadumbukiza tu vile vitu vyangu vya mizimu, nikaoga, nikaomba, nikapuliza pande zote nne, nikaomba na mamangu achilie kazi.
Mm. Okay.
Asubuhi mamangu aliacha tu kule namba.
Mm.
Siku ikapita ya pili, akapigiwa simu, njoo kazini ana.
Mm. Mm.
Mama akawa amekwenda.
Okay.
Alipokwenda mamangu kazini, akienda namwambia mamangu leo utaenda kupata 500,000.
Mm.
Na kweli anazipata, labda anaweza akapewa tu mzigo la watu wanapita pita, labda wa dhahabu, mawe labda hata kidogo, lakini anaweza katoa hata milioni 1 hivyo hivyo.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Siku zimekwenda hivyo, nikimwambia mama leo naenda kuja labda na 200,000 na wadogo zangu tunashirikiana, anaenda analeta. Hatimaye akanunua kiwanja na akajenga nyumba ambayo ni hiyo.
Mm. Okay.
Tukaendelea hivyo. Leo ikaniambia hivi, hiyo nyumba iliyojengwa usiende.
Mm.
Nikatoroka, nikabeba nguo zangu, nikatoroka, nikaenda kwa bibi yangu. Nikakaa kaa, nikakaa kaa, kuna vitu vilikuwa vinaniongoza.
Mm.
Nikatoka kule kwa bibi yangu ndo nikaja pale kwenye nyumba ya hapo kwetu.
Mm. Mm.
Nimekaa kaa, roho zikawa zinakataa, mara inatokea sababu napigwa nini, yani zile roho hazitaki nikae nyumbani.
Okay.
Nikatoka.
Mm.
Kaambiwa wewe nenda sehemu fulani, nikaenda sehemu fulani.
Yeah.
Nikaenda kama vile mdada wa ndani.
Mm.
Nikaenda kwa mdada fulani hivi. Kaambia mimi nahitaji nitafutie kazi.
Mm.
Kwenu? Hapana, mimi siwezi kurudi kwetu.
Okay.
Haya, nikawa nimepatiwa kazi. Yule dada wa pale tunayekaa naye anatumia simu kubwa, ilikuwa 2018.
Okay.
Anatumiaga simu kubwa.
Mm.
Anatumia kwa siri, anaibia mamake asigundue, maana naye yule dada kama pale nyumbani. Wamesoma wao, wana elimu zao na degree zao, baba yao sijui ndo mwalimu.
Mm.
Haya. Dada yule akaniuzi.
Hapo ulikuwa unafanya kazi?
Nilikuwa nafanya kazi.
Kazi za ndani.
Ehe, nafanya
Ulikuwa umefuata tu ajira ya kawaida.
yeni nilikuwa nimefuata tu, yani kama vile tu kitu kimenituma nitoke mazingira ya nyumbani kwetu.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kaenda. Nikabeba nguo zangu nikaenda nikakaa kwa yule dada, nimekaa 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 hapo dada yule akaanza kuniuzi.
Mm. Mm.
Aliponiuzi nikasema ili niwapambanishe huyu na mama yake na ndugu zake walikuwa ni Wasabato.
Mm.
Ili kusudi niwapambanishe, maana huyu dada ana mdomo sana, anaongea maneno mengi ambayo mimi hayanilizishi.
Okay.
Alafu isitoshe yeye alikuwa na kasumba, labda anaweza katoka mwanaume akatokea mwanaume akamwambia mwanaume anakupenda, sijui ukifanya hivi, ananishauri vitu vya ajabu.
Mm.
Kumbe majini yale nilokuwa nayo yakachukia.
Mm. Mhm.
Yaani roho yangu ikawa inanituma tu nichukue vitu vya ndani, nikachukua mavyombo, nikabeba vitu mara maviti, nikayapeleka kwa mtu, mara manguo, vitu vya humo ndani nikavibeba.
Mm. Vya nani hivyo vitu? Kuna hiyo nyumba ambayo ulikuwa unafanya kazi kama mfanyakazi wa ndani.
Ehe. Yule dada namfungia kama si ni chumba kama hivi, nafunga.
Mm. Okay.
Nikishafunga na kwenda napeleka vile vitu bila wao kujua.
Mm.
Hawajui na wacheza.
Yeah.
Ile jagi fulani la udongo liko wapi?
Mm.
Sijui. Na lile jagi fulani naambia muulizeni dada.
Mm. Mhm.
Wanamuuliza na mimi sijui. Toka amekuja huyu dada hivi napotea vitu.
Mm.
Siku moja tu nikasema hivi, yani kwa akili yangu, nikamwambia yule mama.
Mm.
Na yule dada aliyenipeleka kufanya kazi pale, nilikuwa namchoteaga masukari, mamchele mle ndani, nampelekea mafuta.
Mm. Mm.
Akaniambia yule dada, kwa nini wewe dada usinanili?
Mm.
Akaanza sasa kuniambia anasali, usiache kufanya vitu kama hivi. Wewe huoni huyu mama, huyu baba au huyu mama akija kujua itakuwa ni hatari.
Mm. Ndio.
Kaambia hainihusu. Baadaye yule dada nikawa nimekaa, akaja kuniomba sukari, nikamnyima siku hiyo.
Ah.
Akaenda kumwambia baba mwenye mji kwamba huyu binti anachukuaga hapa vitu na vitu vingine viko kwangu na ushahidi ninao.
Ndio.
Twende tukatanguza. Yaani mimi sina shaka, yani wala sina hofu yoyote.
Mm.
Tukatanguza na hivi vitu, wewe kumbe binti wewe ni mwizi. Na hivi vitu na mimi sikutaka kuongea sana.
Mm.
Wewe sinaga vya kujitetea.
Ndio.
Tukaenda akasema tupeleke kituo cha polisi, yani sina hofu. Yani kwanza ndo kwanza natabasamu.
Mm.
Yule baba akaanza kuniuliza, huyu binti yupoje? Mchawi au?
Yeah.
Unaona?
Mm.
Wakapiga. Unajua mtu wanapiga yule kama mtu mwizi.
Mm.
Wakanilaza kwenye matope ni galagale. Wakapiga. Yani sijasikia maumivu.
Yeah.
Akanipiga yule baba, nikatabasamu, akauliza hivi, ina maana huyu binti kuna nini?
Mm.
Au wakasema watu ni mwizi sugu.
Mm.
Wakasema hata mwizi sugu waga analia. Mbona huyu binti halii?
Ndio.
Sipati maumivu.
Mm.
Yani ndo naona kama vile wanazidi kunipatia burudani, wanazidi kunipatia fulani.
Mhm.
Katoka. Wakanifukuza pale, wakanipakizia nguo zangu na matope yangu, nikaenda.
Yeah.
Vile vitu wakavichukua.
Mhm.
Okay.
Nikaenda kwa dada mmoja nilikuwa tumejuana naye, nikawa nimelala pale, nimekaa kaa, nimekaa kaa. Yule dada naye akaanza kusema huyu binti anambeba mume wangu. Akamwambia mimi dada toka nimekuwa sijawajua nani wanaume.
Mm.
Watu wakaanza kutapakaza huyu binti ni malaya, anafanya vitu vya umalaya, anabeba waume za watu. Akamwambia mimi sijawahi kubeba mume wa mtu na sijawajua wanaume mpaka hapa nilipo.
Mm.
Ndio nilikuwa na miaka 14 kama sikosei, ni 14.
Mm.
Haya. Huyu binti ni malaya, yani malaya.
Okay.
Nikamuuliza yule dada, una uhakika gani kama mimi ni malaya?
Ndio.
Basi tuachane na, yani nikaachana na yale maneno, yani nikachukulia tu yani kama vile kawaida, yani maneno tu ya wanadamu.
Ndio.
Watu wakatapakaza binti mwizi malaya, yani huko mtaani kote kukaenea binti mwizi malaya. Baadaye akamtumia mamangu akawa na simu kubwa. Wakaona nilivyokuwa nagaragazwa kwenye matope, mama akaja akanipiga mbele za watu. Yule binti aliyenistiri, mama akataka kumpeleka ofisini. Watu wakasimama wakaanza kunitetea, wakaanza kunitetea, wakaanza kunitetea hivyo hivyo siku zikaenda, nikapelekwa nyumbani, walinipiga wakanigaragaza kwenye matope. Moyoni mwangu yani kama vile kuna kitu kinanisukuma, yani nifanye kitu fulani.
Yeah.
Basi nikawa mama yangu amenirudisha nyumbani, nikabadilika, yani zile nguvu fulani zikaja.
Mm. Okay. Mm.
Ikaja roho ya kunawaza nijichome kisu nife.
Okay. Mm.
Wameshinda
Mm.
kunitekelezea wajibu. Mjomba akatoka pale nje.
Mm.
Yani nilikuwa nimeshika kabisa kisu nijidunge. Mara mjomba akaniita.
Mhm. Mm.
Nikamwangalia tu nikafyonza, nikaingia ndani.
Okay.
Mjomba akaenda kumwambia hivi, mama, unatakiwa umpeleke kule kwa bibi yake kule, labda kuna maswala akatengenezewe.
Ndio. Mm.
Haya, na mimi nikawa nimepelekwa kule kwa bibi yangu. Nilipofika kwa bibi yangu, nilikuwa nakaa na huzuni mara kujichoma visu yote akapotea.
Ndio.
Nikawa ndo mtoto kushika dawa, iwe saa 8 usiku, iwe muda gani, natengeneza dawa, natengeneza dawa, siku zinazidi kwenda.
Okay.
Maisha yanazidi kusonga hivyo hivyo. Yani nilikuwa na roho fulani hivyo hivyo. Mtu akinikosea labda hata ndo nikawa sasa nataka, nikawa naingia sana kwenye mahusiano 2010, 2019.
Mm. Mm.
Hiyo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wakawa sasa wanakuja pale wachumba kuja kuchumbia.
Mm. Mm.
Mizimu haya majini yenyewe yanakataa kutaka mimi na mimi niwe na mwanaume wala ya kutaka niwe uchafu. Ikiwa inatokea hali fulani, nikiwa nimelala, yani naamka yani kama vile nimechezewa, nikamwambiaga bibi, yani mimi nikiamkaga bibi tofauti na mwanzo nilivyokuwaga nalala, sasa hivi najihisi tofauti.
Okay. Mm. Yeah. Okay.
Bibi akasema hivi, itakuwa ni hayo majini yani yanakufanya yani wewe ushinde kujielewa na kuchezea usiku na kutumia.
Okay.
Mimi hata sikuelewa.
Okay. Mm.
Hivyo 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 hivyo. Hata mwanaume akinitongoza njiani, yani namjibu, yani inaweza katokea sauti ya kiume namjibu.
Mm.
Watu wakawa wanafika, watu wanamuuliza bibi, na maana mbona huyu binti hata akisimamisha na mwanaume barabarani kuna sauti fulani ya kiume inatoka inazungumza, kumbe yale majini.
Mm.
Mimi nikaona tu ni jambo la nini? La kawaida kwa mwanadamu. Yaani mimi nikaona kabisa mimi niko kawaida.
Vizuri.
Nyonyo zinakuja, zinapotea nyonyo.
Okay. Mm.
Zinakuja nyonyo, leo utaniona na nyonyo kubwa, kesho zinapotea. Utaniona leo na nyonyo, kesho sina nyonyo.
Mm.
Bibi ile hali ikamchanganya, akanitengenezea dawa ndo zikawa nyonyo zimekuwa tu za kawaida, zikawa watu wakanizoea sasa.
Ndio.
Nikawa ni mtu wa kawaida. Mwezi wa 4
Mm.
ndo huyo nani tuseme wachumba mwingine, mchumba tena mwingine akaja akajitambulisha pale.
Mm.
Bibi akasema hapana, nitakiwa kuolewa, nimeuliza Sharifu amekataa, ambaye sasa ni majini yale. Sharifu amekataa, hataki uolewe.
Okay. Ndio.
Nikasema haya, haina shida.
Mm. Mm.
Tena mwingine akaja wakakataa. Kipindi cha Ramadhani tukaanza kufunga.
Okay.
Mama mdogo wangu alikuwa sasa ni mwanafunzi, akabeba mimba, akatolewa mimba.
Okay.
Wakawa bibi wamelazwa kwa mzee Magai pale, wamelazwa pale hapo kwa Magai kwenye hospitali pale mbele.
Mm. Okay.
Walipolazwa wakawa wanapeleka chakula. Huyo babake na huyo mtoto ndo akawa amenipata.
Mm.
Sasa nimeenda shambani, ndio baba akanifuata. Akaanza huyo kaka, mimi nakupenda, nahitaji uwe mtu wangu 1 2 3.
Mm.
Maana hata mimi moyo wangu unaruhusu basi sasa kusema maneno mengi.
Yeah. Okay.
Nikajikuta tu yani nimefanya vitu ambavyo sasa, maana niliambiwa ukifanya vitu utakuta yani utajuta.
Mm. Yeah.
Nikabeba ile mimba sasa, yani nikajikuta nimepata yule mtoto, nikabeba mimba, yani nikawa nasinzia.
Okay. Ndio.
Hakuna mtu aliyekuwa anajua nyumbani kama ni mjamzito. Yani tumbo nilivyo hivi, niseme hata hivi nilivyo tumbo ni kubwa, yani ni tumbo, yani niseme tu flat, yani tumbo yani hakuna yani kitu chochote.
Mm. Hamna kitu fulani. Okay.
Basi ikatokea nikaenda kumwambia na mtu, kuna rafiki yangu Wa kiume, nikamwambia bwana, mimi na mimba moja miezi tatu, nikanywa dawa itoke.
Yeah.
Na yule baba wa mtoto akasema tutoe nini?
Mm.
Hakutaka azae na mimi.
Mm.
Mara akaanza kunitukana, wewe malaya, maneno mengi.
Okay.
Nikamuuliza kwani mimi kipindi ulinikuta ulinikuta nimejua hata wanaume?
Mm.
Akaanza kusema maneno, akanitukana, yani kunizalilisha.
Mm. Okay.
Sikutaka. Akasema potelea mbali. Hapo nyumbani sasa bibi anahisi yale majini anamwambia.
Mm. Mm.
Majini akanichukia. Na bibi kilingeni nikiingia ananichukia. Nikazuiliwa kushika dawa yoyote, akasema poa.
Mm.
Hivyo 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 bibi yani siku sasa zinavyozidi kwenda.
Mm.
Kunywa dawa ya kwanza mimba haitoki, ya pili mimba haitoki, ya tatu mimba haitoki, ya nne mimba haitoki.
Mhm.
Hivyo hivyo Ramadhani tunafunga hivyo hivyo, na msikitini tunaenda. Nikitoka msikitini nafanya mambo yangu, basi kama ni usafi nafanya. Maana mimi nilikuwa Muislamu kipindi hicho, nilienda kule kwa bibi ndo nikaenda sasa kusilimishwa mara ya pili.
Kwani ulikuwa Muislamu, ulikuwa Mkristo? Ah, pamoja na kuwa aha. Ah, sawa.
Huku nilikuwa tunaenda kanisani ili mradi. Yaani nilikuwa niseme tu mimi niko mara hizo mara mbili. Naweza nikaenda msikitini leo Ijumaa, Jumapili nikaenda kanisani.
Sawa.
Msikitini.
Okay.
Haya.
Mm.
Tunaenda msikitini mara kwenye tarawih usiku, tunaenda saa 2, huyo baba na huyo mwanaume alikuwa Muislamu.
Mm.
Tunaenda kwenye tarawih na yeye akosi.
Mm.
Tunaenda hata kama sijisikii, jikaze tu twende.
Ndio.
Alikuwa sasa ni mtu naye mwagua mimi mwenyewe, namtengenezea dawa huyo kaka, na mchanja naenda kutafuta.
Mm. Okay.
Huyo kaka huyo ni mwanajeshi fulani, akawa namalizia mafunzo yake.
Okay.
Akawa sasa ndio hivyo anafanya mafunzo yake, hivyo hivyo tunamtengenezea dawa, nikamuaga akaenda.
Mm.
Mara ya pili anarudi sasa.
Mhm.
Akarudi ya pili akaenda. Mimba ina miezi 5. Nimekunywa dawa haitoki.
Mm.
Siku zimekwenda hivyo hivyo. Mimba ina miezi 5.
Mm.
Ndio sana miaka 15 na jini.
Mm.
Hivyo hivyo mimba, hivyo hivyo mimba inaendelea kukua, yani hakuna mtu anayejua. Japokuwa majini yalikuwa yashanitilia shaka.
Mm.
Bibi hajui kama mimi ni mjamzito, wahemba wote nalala usingizi, muda mwingine tunafanya tu yani vitu vya ajabu.
Mm. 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 Okay.
Mimi kazi huwaga sifanyi na watu wakubwa.
Mm.
Yaani labda nifanye labda kazi, huwaga mimi naingia kwenye zamu ya kupika na watoto wadogo wadogo.
Eh. Okay.
Napika chakula na kinaiva na watoto wadogo wadogo.
Ndio.
Ambao sasa yani naweza nikawatuma yani tukaelewana, wakubwa wakubwa mipaka yani kidogo tu tunakuwazana.
Sawa.
Maana tuseme na mimi kwa nimependa watoto wadogo. Hivyo nikafanya kazi, nikimaliza kufanya kazi huo usafi huo nini, nadeki ile nyumba kubwa, nasafisha kilingeni, nafanya mambo yangu.
Mm. Okay.
Nikawa bibi akawa ameniaga niende sasa nyumbani. Nikawa naangalia bibi, nataka niende nyumbani, nataka niende nyumbani.
Mm.
Mbona unaangaliza uende nyumbani? Nataka niende nyumbani.
Mm.
Nikawa nimeagwa nimekuja nyumbani. Ndio sasa mimba yani ni kubwa.
Okay.
Sio ndio ina miezi tufanye 7, ilikuwa mwezi wa 12.
Mm. Okay.
Sikukuu nikaila nyumbani 2019 inaelekea 2020.
Mm.
Nikaila sikukuu badala ya kuila sikukuu.
Mm.
Hivyo hivyo kakangu akanipiga, ilikuwa sikosei kama ni mwezi wa kwanza, akanipiga nusu kufa na stuli.
Mm.
Majirani wakajaa kwa sababu ya ile mimba.
Mm. Okay.
Hawakujua yani kama vile mimi ni mjamzito, lakini walisikia tu sununu sununu fulani.
Mm.
Haya.
Mhm.
Kumbe yule baba huyo baba yule kijana ambaye aliyenipatia ujauzito akarudi pale.
Mm.
Alipoingia kilingeni akatolewa kisu kidogo achomwe, akaambiwa wewe ndio umeharibu duka, umeharibu maisha ya huyo binti.
Mm. Mm.
Akatolewa sasa kisu auliwe.
Na nani?
Na hayo majini yamuue kilingeni mle sasa yule kaka.
Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Yaani tuseme tu yani kwa yani na mimi lo siku hiyo imenituma niende wapi?
Yeah.
Kule kwa bibi, nikawa nimekwenda. Ile natoka naingia tu kilingeni nakuta yule kaka amerushiwa kisu.
Yeah.
Nikazuia. Yule kaka akatoka akakimbia, akaambiwa hutofanikiwa katika maisha yako.
Ndio. Okay.
Iwe ni kazi utafukuzwa, utaishi maisha ya shida.
Mm. Mm.
Kaka yule na kweli mpaka anavyosema na maisha ya shida, lakini watu walikuwa wanasema na maisha ya shida.
Mm.
Sikufuatilia.
Okay.
Nikawa nimejifungua, maana yule akakataa, mimba sio yangu, akakataa kabisa. Wala mimi sikujali.
Okay. Yeah.
Nikawa naumwa umwa, nikawa tumbo likawa linaniuma.
Mm.
Ni hali tu ya kawaida, na japokuwa nilikuwa naumwa tumbo japo hata kipindi sijabeba mimba, ni hali ya kawaida, na maana nabana mchango.
Ndio.
Ni hali ya kawaida.
Ndio.
Siku zikazidi kwenda, mimba miezi hiyo ilikuwa na miezi 9. Wa kunipeleka kliniki hayupo.
Mm. Mm.
Na ninaambiwa kliniki niende na mume 2020. Mjomba wangu akanipeleka kliniki, kachukua kadi, nikarudi, nikakaa.
Mhm. Mm.
Wakati wa kujifungua, yamefunga majini nisijifungue, nisifanye chochote kile, nisumbuke na mimba.
Mm. Okay.
Nikaona tu ni hali ya kawaida. Mimba imefikisha miezi 9, nikamwambia mama nahitaji kwenda kwa bibi.
Mm.
Kumbe bibi amechukia, amefunga kwa mambo mengine mengine. Nikawa nimefika kwa bibi, nikawa yani niseme akawa bibi yangu, yani amefahamu kitu fulani.
Mm. Mhm.
Nimefika kama leo tukaenda kupanda mpunga, tukapanda mpunga, kaingia mle, tumbo ni dogo, yani watu hawaelewi, maana walikuwa wanaweka pale kaswida au miziki tunakatika sana.
Mm. Yeah.
Siku hiyo nilikatika sana, nilikatika maana walikuwa wananiaminia.
Mm.
Nikifika pale binti yangu fulani ndo anajua kukatika, mwijukuu, nilikuwa nakatika sana, nakatika.
Mm.
Nikawa nakatika pale. Kumbe yani siku hiyo nilikuwa naumwa uchungu.
Okay.
Nikatika, watu wakaoga dawa, nikawagawia dawa, watu wakaoga, wakaoga.
Mm.
Basi usiku nikalala.
Okay.
Nikawa najihisi tumbo, najihisi tumbo, nikalala kwenye masofa. Yeye yupo bibi kilingeni anaagua, nikalala kwenye sofa. Muda ule asubuhi sasa tumetoka shambani ndio nikaja kulala kwenye sofa.
Mm.
Nipike niwapikie watu ugali na samaki.
Okay.
Bibi alikuwa wamevua vua wale makamongo kamongo ambao sasa mimi siwali. Bibi akasema tuwatengeneze tuwakaange.
Yeah. Ndio.
Nilikuwa nimejifunga na kikoi. Nikinusa hivi kikoi nasikia kinanuka.
Mm.
Tumbo linachoma. Sikujua kama ninaumwa uchungu. Ila baadaye njozi nimeitoka kwamba unatakiwa ujiandae mapema maana kuna wageni, yani sikuelewa wageni hao wana maana gani?
Mm.
Na nilikuwa nikiwa mtoto mdogo, yani sema nilikuwa na miaka 5, nilikuwa naota nitazaa mtoto wa kiume lakini hata nyonya, atakataa majini atamzuia maana hayapendi uchafu.
Okay. Okay, okay.
Ila sikuelewa.
Mm.
Nikawa nakaanga, baadaye wale samaki nikamaliza, nikaingia kwenye kupika ugali. Pale sufuria wanapikaga watu watatu wanne, watu ni wengi. Sufuria moja mnapika watu wengi, wanne au watatu.
Mm.
Siku nikamwambia huyo dada tupike wawili, mimi na uwezo wa kupika ugali maana mimi kazi zote naziweza.
Okay. Ndio, ndio.
Tukawa tunasonga ugali, ile nakata ugali, mara nikaanguka chini, uchungu ukawa unaniuma, nikaingia ndani kujifungua.
Mm.
Ilikuwa saa 2.
Ndio.
Ilikuwa saa 1 nikaingia ndani. Kufika saa 2 najaribu kusukuma hivi.
Mm.
Ilikuwa naelekea saa 2 sasa.
Mm.
Najaribu kusukuma mtoto atoki. Nikaambiwa tema mate, yakaandikwa maandishi ya Korani, nikatema mate yakaenda. Baba akatengeneza mambo yake, akachoma nauli na mambo mengine, nikasukuma mtoto ndo nikazaa.
Mm. Okay.
Bibi amepandisha majini ndio akaja kunizalisha na kupandisha kwake majini akaja kunizalisha ambaye ni mtoto wa kiume, nikaambiwa aitwe Sharifu.
Mm. Mhm.
Baada ya kujifungua mtoto nyonyesha, nikijaribu kumpa ziwa analia kama vile kuna kitu kinamtisha.
Okay.
Nikimpa ziwa mtoto analia, yani kama vile kuna kitu kinamtisha. Usiku hatulali.
Mm.
Mama anasema mimi mtoto simpi ziwa. Wanajaribu kumshikiliza ziwa mtoto, yani nikimwangalia tu hata tukutanishe hivi macho mtoto analia kama vile kitu kibaya.
Okay.
Nikawa nimetoka kule kwa bibi nikarudi nyumbani hivyo hivyo. Hata kama mtoto amelala chumbani mimi nipo sebuleni, nikishapita tu chumbani hata kama yuko kwenye usingizi atalia kama vile kitu fulani.
Mm.
Kumbe majini ya kutaka mtoto afanyeje anyonye.
Okay.
Siku zimekwenda hivyo hivyo, mamangu akapata kazi naye maisha kwanza yakayumba, hizo siku za katikati yakayumba, yani maisha yakawa magumu.
Mm.
Maana mamangu alikuwa mimba, alijifungua mtoto ambaye ni wa kiume ambaye ni Baraka.
Okay.
Kipindi naendaenda kule government ikapata mchumba napo na mimba yangu.
Mm.
Alikuwa anaenda ni nesi, alikuwa anatupima. Ni daktari upasuaji, maana niliambiwa sijui nini upasuaji nini na nini, nitakuwa niende kule.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Akapata kule kazi, mama akawa anafanya na rafiki yake wanafanya hizo kazi wafanya.
Yeah.
Mtoto analia, mtoto akilala toka asubuhi. Yani akilala ile saa 12 asubuhi, akiwepo mama analala, akitoka mama mtoto analala. Kuamka labda saa 4 au saa 5 usiku.
Mm.
Tulikuwa tunajiuliza labda mtoto huyu amekufa.
Mm.
Akikutanisha tu macho mtoto analia.
Mm.
Kutanisha tu macho mtoto analia, kutanisha tu macho mtoto analia.
Okay.
Mtoto analia hivyo hivyo analia.
Mm.
Baadaye mama akawa anamnyonyesha maana naye alikuwa na katoto kadogo.
Yeah.
Kule nako nimepata mchumba ambaye yani akawa ananiambia kila mwisho wa mwezi daktari upasuaji ndio anafuata 100,000.
Yeah.
Yaani simjui, yani kaniona tu hivi akaniambia mimi dada nimetoka kukupenda na ninagundua na hali fulani nitakusaidia.
Ndio. Yeah.
Na kweli hata kipindi cha mimba nilikuwa nafuata hela labda 100,000 nafuata kila mwisho wa mwezi nafuata.
Ndio.
Yani ilikuwa kama vile mfanyakazi, yani nafanya kazi ambayo nafanya.
Mm.
Akaniambia mimi ukijifungua nitakuoa na huyo mtoto tu mimi nitafanyaje? Nitalea.
Mm.
Haya, siku zimezidi kwenda, zimezidi kwenda hivyo hivyo. Mama akapata kule kazi, akawa anaendelea kufanya, anaendelea kufanya na mimi na yeye nikawa nimeenda kule hotelini.
Yeah. Mm.
Naenda kule hotelini nakutana japokuwa na vishawishi vingi. Mtoto mama akawa ameumwa, ameugua ambaye sasa ni mwanangu huyo.
Mm.
Akawa amepigwa kakofi na mtoto wa jirani. Kumbe hajapigwa kofi, ametandikwa viboko bila kujua.
Mm.
Mtoto akawa anaumwa, analia, jicho linakuwa jeupe, akapelekwa kwa bibi, akaenda akaoshwa hayo madawa, akaonekana ana viboko.
Mm.
Mimi nikaendelea kuendesha hoteli, nakutana na vishawishi vingi, lakini kutokana na hayo majini yalikuwa hataki nini uchafu.
Mm. Mm.
Natulia hivyo hivyo, natulia hivyo hivyo. Mama akatoka kule kwa bibi, naendesha hoteli na asili ya sala wala nini.
Mm. Okay.
Naendesha hoteli hivyo hivyo, watu wanakuja wanakula, nauza chakula namaliza.
Mm.
Hivyo hivyo siku zimezidi kwenda.
Mm.
Baadaye siku zinazidi kwenda nikatoka.
Mm.
Nikatoka pale hotelini, mama akaniambia niwe naangalia watoto, nikaangalia watoto, mama akanihitaji tena hotelini.
Mm.
Tukawa tunaendelea kupika, tunaendelea kupika. Siku hadi siku.
Mm.
Mama mwanangu mimi akawa ashakwisha kukataa kunyonya.
Mm.
Nikawa nimeacha kumnyonyesha toka akiwa mtoto mchanga, hajaonja ziwa langu.
Okay.
Haya, mama ameendelea akamlea yule mtoto akamlea. Siku moja sasa, siku moja nikawa naumwa tumbo na naharisha, nikawa nimeenda.
Mm.
Maana kuna kijana naye alikuwa ananifuatilia.
Mm.
Yaani wakati naenda akaniita, akaniambia nahitaji nienda kwanza haja naenda kwanza huku uani haja, nikitoka nitakutafuta nitakukuta labda pale kwa Madam Lea.
Mm. Okay.
Tumbo lilikuwa linaniuma, nikitoka uani narudi, natoka uani narudi.
Mm.
Mama muda ule nimepika chakula, nimepika ugali, nimepika wali pamoja na vyakula vyote, nilikuwa napika mimi mwenyewe.
Mm.
Mama labda mdogo wangu labda mwingine kuungaunga nini mboga.
Okay.
Wakati wanaungaunga mboga mama akafuata mafuta akarudi akanikosa, yani pale hotelini nilikuwa kumbe nilikuwa haja tumbo linaniuma naunguruma.
Okay. Mm.
Nikawa nimerudi nikamkuta mama yangu. Mama yangu akaniuliza umetoka? Nikamwambia nimetoka chooni. Nikatoka kwanza nikafika pale nikanawa nimetoka uani. Umetoka uani ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa uani mama. Akanirushia kisu nusu kinichoma, kikanikosa kosa.
Mm. Okay.
Malaya wewe, akaanza kunitukana sana maneno. Malaya wewe sijui nini, beba nguo zako uondoke. Maneno mengi akanifukuza. Nikajiuliza sina hata 500 na nina mtoto.
Mm.
Nikamwambia mama nahitaji unifukuze na nani? Na mwanangu.
Yeah.
Utakavyokuwa na iwe. Mama akanifukuza. Hauna mtoto mbwa wewe, malaya wewe, akanifukuza. Nikajiuliza sina pa kwenda. Wakati natoka kumbe kile kisu kinanikosa kosa na yule baba aliyekuwa anakula akakidaka, yule kijana akanifuatilia nyuma ninalia.
Mm. Mm.
Akaniuliza shida nini? Nilikuita pale ukakataa na unajifanya unajeuri.
Mm.
Nikasema Mungu wangu nisaidie. Nikakaa chini ya mti nikawa nalia sasa. Yaani nalia, unajua napata uchungu.
Okay.
Nalia. Akaniuliza unalilia nini? Mimi nahitaji tu nikupeleke kule kwangu ukakae.
Ndio.
Nikasema sina nauli hata 500.
Mm.
Sina hata ile hela yoyote. Nilikuwa nimevaa gauni, nikachukua na gauni nyingine kwenye kamfuko. Yaani kale kamfuko kale.
Mm.
Vile vimfuko ambavyo ni vya Magufuli alivyotoa.
Okay.
Nikabeba, nikapanda kwenye usafiri akanipeleka hadi sehemu anayoishi, nikakaa, yani tukakaa kama marafiki, yani kama kaka na dada.
Mm.
Tukaingia kwenye mahusiano. Ndio akaniambia mimi toka mwanzo nilikwambia mimi nakupenda, hatimaye tukawa na mahusiano.
Mm.
Yaani kabla hatujawa na mahusiano mamangu nikahitajika huko mgodini.
Okay.
Niende, mama amenishtaki nina kesi ya kutoroka mtoto, nimekimbia mtoto nusu nimtupe.
Mm.
Wakati naenda nikaomba mizimu yangu, nikashika na dawa baadhi, nikaenda mgodini. Huko ofisini. Nilipofika ofisini mama analia, anasema huyu mtoto amenikimbia, mara amenifyonza, huyu mtoto alitaka na kunitemea mate, maneno mengi. Mimi nikasema, nikawa nazungumza moyoni moyoni, nikasema mizimu naombeni mnisaidie.
Mm.
Mama anasema naomba huyu binti akale miaka naomba akale miaka 30 kidogo amtupe mtoto amuue.
Mm. Mm.
Nikasema ni mama yangu anayesema hivi. Naomba huyu binti, wazee wakaanza kumwambia huyu ni mwanao, unatakiwa uwe na uchungu, huyu ni mwanao.
Mm.
Ukumbuke ulivyo.
Okay, sawa. Sasa katika vitu ambavyo ulivipitia, unajua uchawi au ushirikina, uganga, vyote ni kitu kimoja. Sawa? Kuna matukio ya kawaida kwa watu waliopo kwenye giza kuyafanya. Mfano, kuua watu, kuharibia watu maisha, kutesatesa watu. Hayo inawezekana na wewe umeyafanya. Sasa hebu tuelezee hayo matukio hayo taratibu, moja baada ya lingine.
Yaani mimi ningependa kusema, yaani niseme kwa niliyoyafanya, si ndio?
Mm. Mm.
Mimi ukweli nilikuwa na rafiki yangu nilikuwa nampenda sana.
Mm. Mm. Usitaje jina lake wala mazingira. Mm.
Sitaji, nilikuwa nampenda sana na yeye akawa amenikosea kwa sababu ya umbea, nikawa nimeamua kumfanyia vitu kama hivyo.
Mm. Okay. Mm. Ulimfanyaje?
Akasala, yani akasala mpaka leo hii anaokota makopo, anaishi maisha ambayo sio rafiki.
Akasala. Ukisema kusala unamaanisha nini?
Akawa chizi, akawa anaokota makopo.
Ah, akawa chizi. Okay, procedures zilikuwa ni zipi? Yaani taratibu za kumfanya vile zilikuwa ni nini? Uliandaa nini? Miti fulani labda yani hivyo. Yaani uliandaa nini na nini yani zile mpaka kufanyika kile kitu alafu ukasubiri matokeo.
Yaani mimi niseme kwamba nilikuwa na uwezo wa kuomba neno kabla hata sijashika dawa linatokea.
Mm.
Na hata kama nikishika dawa ni kutimiza tu wajibu kwamba na mimi nashika, nina uwezo kumtamkia hata mtu kwamba yani wewe unakoenda ukagongwe gari, na anaenda anagongwa kweli. Huo uwezo huo nilikuwa nao. Na nilikuwa na uwezo hata wa kwenda sehemu fulani, labda chakula umeniwekea sumu, nikishafika kukishika sahani napasuka katikati, maana kuna hizi hapa chale ambazo nilikuwa nimechanjwa.
Mikononi.
Kwenye hivi inapasuka katikati kama nimewekewa sumu au labda nimewekewa madawa, sahani napasuka katikati.
Ukishika sahani kama kina sumu. Mm. Mhm.
Rafiki yangu huyo nilimpoteza kwa sababu alikuwa muongo.
Alikuongopea nini?
Aliniongopea, yani tuseme, yani mambo yake tu, yani mnaweza mkapanga hata siri fulani, muongee akajikuta ametoboa kwa watu.
Mm. Yaani amesema kwa watu.
Yani anasema labda fulani anafanyaga mambo ya hivi na hivi, au fulani anafanyaga mambo ya hivi na hivi, mpaka leo unavyosema hayupo.
Mm. Siku hiyo alikusema nini?
Yani siku hiyo alisema, maana nilikuwa nimemwambia kitu fulani, kuna ambaye sasa nilimsimulia kuhusu mpenzi wangu kwamba ni fulani,
Mm. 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 Mhm. Tuendelee.
yani fulani ananiuzi, natakiwa nimfanyie 1 2 3.
Mm. Ndio.
Kabla hata sijafanya au nimesema, nikasikia amesambaa kwa watu.
Mm.
Watu wakaanza kuniuliza, watu wakaanza kunisunta, kumbe wewe ni mchawi, unataka kumfanyia kijana watu, akipata matatizo wewe ndio utahusika.
Ndio.
Na mimi nikajibu huyo huyo aliyowaambia wewe ndio anataka kumuua.
Okay.
Kwa hawakunielewa elewa vizuri watu, na mimi nikawa nimeachana nao, lakini yani sikutaka kujibishana nao sana, maana mimi waga sinaga ile kasumba ya kujibishana.
Mm.
Labda mtu ameniuzi, waga nalia.
Ndio. Okay.
Ina maana nikilia, yani nikiwa nadondosha machozi na nanena maneno lazima yampate.
Mm. Okay.
Nikawa nimemfanyia kitu kama hicho, nilishika tu, yani niseme tu nilishika dawa kama kutimiza wajibu, lakini nilikuwa na uwezo kumtamkia mtu na inakuwa kweli, maana nilikuwa nimechanjwa kwenye ulimi na penyewe madawa.
Mm. Mm. Okay.
Nilikuwa mtoto mdogo mwenye miaka 4 wakati wa njonzi.
Mm. Mm.
Nachanjwa dawa, yani wakati wa njonzi hii dawa hivi na hivi, sasa na mtu mlani. Yani wewe unafika hapo dakika 5 unakufa, au sasa na mtu msonte, unajikuta mtu amepoteza maisha.
Mm. Mm. Okay.
Hii nimemtengenezea rafiki yangu, hata na mpenzi wangu naye nilikuwa nampenda, alinidanganya, alinipotezea muda. Kumbe alikuwa na mwanamke mwingine, alikuwa ananidanganya ananipenda.
Mm. Mm.
Kumbe alikuwa na mwanamke mwingine. Nikaamua tu kumfanyizia.
Mm.
Akapata ajali akafa.
Okay.
Na nilikuwa kuna mtu mwingine tena nilikuwa namsamehe.
Kabla ya huyo mtu mwingine, huyu narudisha, turudi kwanza kwa wa kwanza. Kwa wa kwanza alikuwa kichaa, yaani ulivyomfanyia dawa akili ikawa haiko sawa, mpaka leo yuko mtaani, yuko mtaani.
Yuko mtaani.
Lakini wewe sasa hivi ushamjua Yesu, si ndio?
Nishamjua yeye.
Na unajua kwamba Yesu ni zaidi ya mizimu, Yesu ni zaidi ya shetani, Yesu ni kila kitu katika ulimwengu huu. Hakuna chochote ambacho kinamfikia yeye, nguvu yoyote ya giza ya aina yoyote, awe mshirikina, awe mganga, awe mchawi, unajua, umeelewa eh? Na sasa ambacho utakiwa ukifanye, unabidi uwe na maombi maalum kwa ajili ya kuomba yule uliyemfanyia vile kipindi kile arudi katika hali ya kawaida, na atarudi vizuri, umeelewa eh? Sasa inabidi ukumbuke hilo na ulifanye. Ikiwezekana hata umfuate kama ni huko wapi, lakini utabidi uanze kwanza na maombi. Nafikiri ni muhimu zaidi, umeelewa? Yeah, sasa wa pili ambaye ulikuwa unamzungumza, turudi kwenye huyu wa pili. Wa pili yule ambaye alikudanganya, mlikuwa kwenye mahusiano, akakwambia yuko na wewe tu, yani akakuelezea pale, najua lazima inavyokuaga, umeelewa eh? Lakini kumbe alikuwa na mahusiano mengine. Nafikiri watu wengi pia hata hapo pengine na wewe ni mmoja wapo, upo kwenye mahusiano mengi na kila ambaye uko naye una maneno fulani tu mazuri ya kumwaminisha kwamba uko na mimi, niko na wewe tu, kifo kitatutenganisha, tutazikana mpaka uzee, umeelewa? Lakini kumbe una mambo yako mengi, una wengi. Sasa kuna wengine bana ni wazee wa kazi, unaweza ukajichanganya bana. Ndicho ambacho kilitokea. Kwa hivi vitu ni vitu halisi vinatokeaga. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kwa mazoea ukaona ni cha kawaida, umeelewa? Sasa huyu ambaye ulimtengenezea ajali, na yeye kulikuwa kuna maandalizi ya kufanya, yaani ulifanya hiki, ulifanya hiki, ulifanya hiki, baadaye ndo ajali itokee.